Ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, matumaini yangu makubwa ni kwamba waendelea kwa Bennett kabisa hapo. Tukiendelea na matukio yaliyojiri mjini Uvira wakati wa ujio wa spika wa baraza la wazee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanaseneta Bahati Lukwebo. Kitu kilichofurahisha wengi kwenye mapokezi hayo ya Seneti Bahati Lukwebo ni hotuba yake meya wa jiji la Uvira ambaye ameongea ukweli wa hali ya Uvira na kupasua majipu mengi yaliyokuwa yamefichama. Na hayo yalikuwa moja kwa moja mbele ya Senate Bahati Lukwebo.
Tunampatia meya wa mjini wa Uvira ili asimame.
Bamwene mbuga mwavyuke, bamwene mbuga mwavyuke, bamtama msingo, bamaha mwabyoe, mbote na bino, moyo moyo kabidi. Naamini ya kwamba tupo Uvira na wakati tumepokea kinara cha Uvira, hatutazungumza Kifaransa. Ni lazima hata mtu wa chini asikie yale ambayo tunazungumza na baba yetu, sio raia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Spika wa Bunge Kuu la Seneti ya Kongo, Mheshimiwa Dr. Bahati Lukwebo, kwa niaba ya wakazi wote wa Uvira na kamati ya usalama na ulinzi wa jiji la Uvira, tunasema karibu kwa moyo wote ulio wazi, na tunashukuru kwa shukurani zetu za dhati. Ubarikiwe sana miongoni mwetu. Tunapokukaribisha ujisikie uko huru, usalama ni full, mahali utalala na mahali utakula, kila kitu kipo tayari kwa amani na salama na umoja. Mheshimiwa Spika wa Bunge Kuu la Taifa, mambo yetu tutakueleza nayo kwa kifupi sana, mengi unayafahamu, lakini sisi tunayo furaha kukupokea na tunayo furaha kuona tuna mtu wa pili ambaye baada ya rais ni mwanetu, baba yetu, mjomba, baba yetu ndiye anaongoza seneta. Sasa tunajiuliza hivi, wakati tuna kinara kama huyo seneta, rais, umeona kule umetokea, umetoka Burundi. Hata kipofu akiingia kwa Kongo anajua mara moja kwamba ameingia Kongo. Kipofu anapotoka Burundi wanamwambia tumefika Burundi, anasema hapana, hapa sasa tuko Kongo, kwa sababu barabara ya Kongo ni mbovu mno sana. Mheshimiwa, kwa magoti, tukiwa kwenye magoti, kwa upendo, kwa unyenyekevu mbele zako, tukuombe kwa kuwa Mungu kakuweka pale. Barabara RN5 tunazalilishwa sana, tunaaibishwa na Rwanda. Kila siku tukipita Rwanda na tuzalalisha, na wewe ndio baba yetu. Sasa nijiulize baba, tutalia tena kwa nani kama si kwako? Raia wa Uvira oye! Nafikiri ni kwetu fursa ya kukuomba baba, tukiwa chini ya miguu yako, ya kwamba barabara hii kutoka Fizi kuja Kalundu, kwa bandari ya Kalundu kwenda Bukavu, tupitie Ngomo, tupitie Nyangezi, tufike hata Bukavu. Na tukiona hilo linafanyika, ujue tutakupeleka juu juu, hatujui kama tutakufikisha wapi. Raia oye! Raia oye! Mheshimiwa, kwa nini majeshi ya Burundi, majeshi ya kigeni, vikundi vya kigeni vya silaha vitakuja kuleta sheria kwetu katika Kongo? Mheshimiwa, jeshi la Kongo Jinsi ninavyolijua na ukali wake na umahiri wake, likipewa silaha, ikipewa ndege, itafurusha wageni wote na makundi yote yenye kushikilia silaha. Tunakuomba mheshimiwa, wewe na rais wetu, fanya uwezavyo kwa maombi, tunakusaidia. Ni vile kwa maombi tuko pamoja na wewe na hekima yako ninayoijua, sababu anayezungumza ni mwana wa société civile na wewe mwenyewe ndio umetufundisha. Tunaomba mheshimiwa, wale wote wenye kushika silaha kinyume cha sheria wote warudishwe kwao. Mheshimiwa, mwezi wa 4 karibu na wewe, hata hapa tunapokaa, mto wa Mulongwe, mto wa Kavimvira umemaliza watu zaidi ya 100, na mpaka sasa wale watu wako kwenye hali moja duni sana, na tunajua tuna kinara wetu ambaye yuko Kinshasa, Professeur Dr. Bahati Lukwebo. Mheshimiwa, Babembe wanasema hivi, oe kiongobe, oe kiongobe, na sio wakati tuna wewe kule mbele. Yani hapa tuko tunatembea kifua juu, tukijua ya kwamba hii mitoni kwa nini haichimbwi tena? Ni pesa kukosa. Tunakuomba, Mulongwe atamaliza watu, Kalimabenge atamaliza watu, Kavimvira atamaliza watu. Tusaidie mheshimiwa, watu wako kwenye majumba ambao ni hatarishi sana, maisha ni ya duni. Tunaomba mitoni ututumie brigade yote ya mashini zote hapa, ili wakati mtoni unakuwa tutakuwa tayari kuwa na kire mitoni yetu. Utusaidie, tunakuomba mheshimiwa. Tangu sisi tuingie madarakani mpaka leo, Uvira iko na port, iko na frontiere, ndio franga za Sud Kivu zinatokeaga hapa. Sasa kwa nini sie tutakuwa nyuma na wakati mapato yote ya Uvira yanakusanyika na kupandishwa Bukavu hapa na kwenda Kinshasa, sisi hatupati kwa hizo pesa? Na wewe ndio uko kabisa kwenye chungu. Mheshimiwa, mambo ni mengi, lakini acha niseme mambo ni mengi, lakini sina muda. Lakini nakuomba usikilize watoto wako. Mambo haya matatu makubwa na mengine yako humu ambayo ninataka nikupe muda kwa sababu unasema utarudi, yako mengi mno. Vile yako ya Uvira tumeipewa, hata kalamu hatukupewa, hata karatasi. Sasa tutajiendeleza namna gani mheshimiwa? Na ndio maana nitakuomba ufike pale ili uone tunavyoendesha kazi mimi na Conseil de Sécurité yako. Mheshimiwa, kwa machache haya raia yako mengi mno, muda hautoshi. Mheshimiwa, watoto wangu wamesema na iko hapa, maji, maji, kura, umeme hakuna Uvira. Kuko baraji ya Katobo, ile baraji ya Katobo ikitengenezwa itapana moto hapa, na inaomba presque 20 millions de dollars. Eske zinakosa Mkongo? Kumbe baba yetu tunaomba maji, maji yenye Mobutu aliachaka naweka kwa watu 10,000 na leo tunakuwa watu 300,000, 300,000. Eske yale maji angali yanatosha? Hayawezi kutosha. Kumbe baba, hata maiti ziwe nyingi, licho linaliliaka aliye wake. Na si hivi tuko na wewe, tunakulilia baba, utusaidie benye kuangaisha watu mupori ya Fizi, ya Mwenga, ya Uvira, wote warudishe kwao na barabara itengenezwe kutoka hapa mpaka Bukavu, kutoka Rompo kwenda Bujumbura. Tutashukuru. Mungu aibariki safari yako, akubariki, abariki AFDC, abariki Kongo, Mungu abariki Uvira. Asanteni sana.
Neno la meya, tupeperushe bendera, bendera zipande, bendera. Mwami wa Bafuliru amefika.
Naje tumpatie amkaribishe mzee kigogo cha siasa ya Kongo. Karibu mwami. Asimame akamate neno.
Bavila Mwakole, Mwakole Kandi, Kibalo, Kibalo, Kisibandu, Honorable Bahati Lukwebo, président du Sénat de la République démocratique du Congo, notre beau pays, c'est un grand honneur et une satisfaction immense pour nous de vous recevoir à ce jour grandiose à Uvira. Le peuple Mouvira en particulier et toute la population d'Uvira, territoire et ville, à travers nos différentes identités culturelles, Twateta Sambe Sambe, honorable président du Sénat. Nous sommes grandement honorés d'accueillir un digne fils du terroir qui aujourd'hui est l'une des éminentes personnalités de notre cher pays, la RD Congo. À la personne de Monsieur Bahati Lukwebo, honorable président du Sénat. C'est un privilège donc de vous accueillir, honorable président, à ces si beaux jours sur notre terre de nos ancêtres, et osons croire que votre venue à Uvira rencontrera les aspirations de toute la population d'Uvira qui demeure dans une impasse sur tous les plans de la vie, notamment avec l'insécurité ascendante dans les moyens et hauts plateaux du territoire d'Uvira et plusieurs autres défis nécessitant une implication efficace et urgente du gouvernement central et surtout de votre si haute autorité, honorable président. C'est donc un ouf de soulagement pour nous de vous voir accueillir, honorable président du Sénat, tout en vous souhaitant un excellent séjour dans notre fief. Peuple d'Uvira, Mwakole, Mwakole, Kibalo, Kisibandu, je dis et je vous remercie.
Kisha mwami wa Uvira inafuatilia mwami wa Bafuliru, wanasema iko mwambuteyaje hii magari iko nyuma.